Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu mwanadada Jacqueline Wolper Masawe Gambe pamoja na yule mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Rich Mitindo. Sasa bwana, kuna ujumbe fulani mzito ambao Wolper ameuandika kwenda kwa huyo bwana Rich, na watu wakabaki wanashangaa, wanajiuliza kwamba huyu aliandika ujumbe huu ni huyu Wolper tunayemjua au ni Wolu ambaye hatumfahamu, kwa sababu watu wanasema kwamba wanatoa muda tu na mwisho siku muda si mrefu penzi hili litaingia jini mkatakamba, kitu ambacho kimeshangaza wengi na ikaleta maneno mengi sana katika mitandao. Na ukiusoma ujumbe huo ukaonyesha kama vile una dongo fulani hivi kwenda kwa Harmonize, lakini pia mbali na dongo kwenda kwa Harmonize, watu ambao wanamfahamu vizuri Wolper wakabaki wanashangaa kwa kusema kwamba Wolper ni swala la muda tu, kwani umedate na wangapi ulikuwa ukiwaambia maneno fulani mazito, wengine mpaka kwa kuvisha pete, lakini kwani iliishia wapi? Na mtaachana tu. Ila watu wanapendaga kuombea watu waachane, sijui kwa nini iko hivi. Kama ambavyo nifahamu, Wolper Stylish kwa sasa yupo katika mahaba mazito na kaka mmoja ambaye ni mjasiriamali, amekuwa akifanya biashara, anatoa mavazi na vitu tofauti tofauti kule nchini China, anakuja kuuza hapa Tanzania. Sasa kwa sasa hivi yule bwana hayupo Tanzania, ameenda China, sijui ndo ameenda kufuata mzigo, lakini Wolper pia hayupo Dar es Salaam, yupo kule kwao Kilimanjaro, mara anaonekana Arusha, yupo huko. Sasa Wolper amemisi sana yule mwanaume wake, akajikuta anamwandikia ujumbe ambao umezua gumzo sana katika mitandao. Yaani sasa hivi ana trend yeye na ule ujumbe wake. Kuna watu wanamsifia, wanasema ni kweli ukimuelewa mtu mpe credit zake, lakini wengine wanasema hivi, Wolper wewe tunayekujua, huu ujumbe uliandika utakuwa umepiga vitu kichwani. Kwa mkawa kama watatu, sio uko peke yako, kwa sababu wanafahamu mahusiano yake ya nyuma yaliyopita, wanafahamu tabia zake, na ndio maana ikawa hivyo. Tukasome kile alichokiandika kupitia Insta story yake and then tuendelee na story zingine. Wolper alimposti mwanaume wake na kuandika hivi: natamani hata kama kuna kamchepuko na chati nako kajitokeze kakupe chatting zangu mimi na yeye, kwa sababu sioni mtu zaidi yako bro, me I love you too much. Akamtagi pale Rich Mitindo. Kwa kifupi, akulaliki bila kukuona. Mungu akulinde tu for me Rich wangu, tabasamu lako ndio sponsor wangu, ukitabasamu najikuta tajiri mara 200. Unaona kwamba Mungu akulinde tu for me Rich wangu, tabasamu lako ndio sponsor wangu, ukitabasamu najikuta na kuwa tajiri mara 200, akimaanisha kwamba kama kuna mchepuko ambaye huwa anachati naye, basi yule mchepuko ajitokeze tu amuonyeshe Rich zile SMS ambazo waga wanachat na Jacqueline, lakini hayupo, ndio maana hawezi kujitokeza kwa sababu haoni mtu mwingine zaidi ya huyu Rich Mitindo. Yani huyu Rich ndo yani mtu wa kufa na kuzikana naye, yani ndo amefika, yani hatarajii kumwacha. Alafu akasema kwamba hakulaliki kiukweli, yani nashindwa hata kulala nisipokuona, nipigie hata video call, kwa sababu kuna Insta stories zingine aliziposti wakiwa wanapiga story kupitia video call, kwa hiyo moja kwa moja walikuwa wanaonana. Kwa akasema kwamba yani mimi silali silali baby kabisa, yani mpaka nikuone, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akulinde kwa ajili yangu. Na nikwambie tu kitu kimoja, tabasamu lako wewe mimi ni sponsor wangu. Yani ukitabasamu tu unakuwa tajiri mara 200. Sasa baada ya kuposti vile, watu unajua watu wachokonozi bwana, watu tukawa tunapita kwenye Insta story yake, hatimaye tukaona. Baada ya kuona miguno ikaanza kwamba huyu aliandika hapa ni Wolper au kuna mtu ameshika simu ya Wolper, kwa sababu kuna sehemu ameandika kwamba yani sioni mtu zaidi yako, hatotokea. Watu wakasa wanasema kwamba huyu Rich sio wa kwanza, na wengine wanasema eti sio wa mwisho. Hapo kwenye sio wa mwisho mimi ndo nacheka. Sijui mnajuaje kama sio wa mwisho, sijui mnajuaje kama sio wa mwisho, kwa sababu kama wao wameamua waoane wafunge ndoa afu wasije kuachana, kwa nini mnasema sio wa mwisho kwamba kuna wengine watakuja? Hii inakuja kutokana na historia ya Wolper, namna ambavyo amedate na wanaume tofauti tofauti, na hata wale wanaume ambao alikuwa nao kwa wakati huo alikuwa akiwaandikia maneno matamu zaidi hata yale aliyomwandikia Rich. Kama unakumbuka kipindi Wolper ana date na Harmonize, namna ambavyo ilikuwa, yani alikuwa Harmony Hamo, yani anaandikiwa maneno matamu, Raji wangu nakupenda my Raji, sijui nini, lakini mwisho wa siku kilichotokea kilitokea. Na hata katika hii caption watu wanasema kwamba amemzungumzia Amo pia baada ya kusema kwamba tabasamu lako ndio sponsor wangu, ukitabasamu mimi natajirika mara 200. Lakini pia kuna point akasema kwamba kama kuna kimchepuko kipo basi kijitokeze kikuonyeshe chatting zetu. Kama unakumbuka siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, Harmonize alikuwa na show Dodoma. Alipopanda jukwaani alijikuta anaongea maneno ambayo yalikuwa mazito sana Mpaka kuna baadhi ya watu wakasema hakufanya fair kumuongelea vile Wolper kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano huko nyuma. Akasema kwamba Wolper alimsaliti kwa sababu Wolper ndiye alianzisha hilo vagi, akamuita mke wa Harmonize sponsor. Kwa hiyo Harmonize akachukia Sara kuitwa sponsor hali ya kuwa Sara ni mjamzito afu ni mke wake wa ndoa. Kwa hiyo Harmonize akatoa siri ya huyu Rich Mitindo, akasema nyinyi mnamuona hapa mnadhania ndio bwana yake sasa hivi, tena akakaita katoto. Haka katoto alikuwa nako zamani, umeona eh? Alikuwa nako zamani, sio leo wala jana, bado akiwa na mimi, kwa sababu Wolper alikuwa akisafiri akienda China, anaonekana akihang sana na huyu kijana. Harmonize akimuuliza, huyu kijana mbona upo naye sana? Anasema ananitembeza tu nijue mitaa. Kumbe walikuwa katika mapenzi. Kwa mwisho siku hivi juzi kati wamekuja kurudiana. Harmonize akasema kwa hiyo kumbe alikuwa naye zamani. Lakini kipindi kile yuko na huyu bwana, bado yupo na Harmonize na anamwandikia Harmonize maneno fulani mazuri kuzidi hata haya aliyoandikiwa Rich Mitindo kwamba yani mimi sijiwezi, silali bila kukuona. Kwa hiyo ndio maana watu wanaunganisha yale matukio, wanasema kwamba humu ndani kuna dongo la Harmonize, lakini pia Wolper tunakujua. Ndio maana akatumia neno kwamba yani kama kuna mchepuko ajitokeze, kwa sababu Harmonize alisema alikuwa na michepuko mingi. Kuna siku alishika simu yake, walikutana hoteli, akashika simu yake, alivyoshika simu yake akakuta message za kumuumiza nyingi sana na chat na mwanaume wa Burundi, wengine ni masponsa, wengine mabwana zake. Kwa hiyo mwisho siku anakuwa ni mtu ambaye hajatulia na mahusiano yake mengi yamekuwa yakiachika kwa yani ndani ya muda mfupi, kwa sababu watu ni wengi ambao wametoka nao. Watu ni wengi ambao wametoka nao, lakini pia unakuta ndani ya muda mfupi mahusiano yanakuwa yamevunjika. Harmonize kidogo alikaa miaka, lakini ndio hivyo yakatokea kutokea ambayo mpaka leo yamebakia kuwa historia. Tukirejea katika caption yake, namna ambavyo anamwambia yule mwanaume ndio ambayo imezua gumzo katika mitandao. Nataka uniambie kwa upande wako, wewe unaamini kwamba watadumu kiasi hicho, au na wewe unaungana na wale watu wa kwenye mitandao ambao wanasema kwamba Wolper labda kama hatukujui lakini tunakufahamu vizuri na tunajua kabisa. Tena wengine wamesema tunakupa miezi mitatu mbele. Miezi mitatu kutoka Septemba ni Disemba. Kwa hiyo watu wanahesabu kwamba Disemba wewe kama ukiwa bado upo kwenye mahaba na huyu Rich, labda awe bado yupo China. Wengine wanasema kwamba kufikia Februari mwakani hawalihesabu hili penzi kama litakuwa pamoja. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na maneno yake kutokana na vile ambavyo wamemzoea. Before hajakuwa na huyu bwana Rich, hatujaanza kumuona akihang naye, alivishwa pete na Chidi Design yule. Na mwanzoni alivyomvisha watu tukazania ni kiki, lakini wakaanza kuandikia na maneno haya, nakupenda, sijui nitakuheshimu, sijui nini nini, yani wewe umenibadilisha, mimi nitabadilika, nitakuwa mke. Hata wiki haikuisha ile pete hatukujua imeenda wapi. Chidi akatangaza kwenye media kwamba ameamua kuachana na Wolper, amevunja uchumba. Vitu ambavyo vinakuwa kama vinaendelea kuleta fedheha kwa mwanamke ambaye kila siku kila kukicha kuna hichi kuna hichi, watu wanavyosema vile. Lakini kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana kitu ambacho anakiona kwake ni sahihi sana kufanya, ili mradi tu kinakupa furaha basi unafanya. Lakini watu wanarejea tena nyuma. Wameshakuwepo watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanamdate Wolper. Unamkumbuka kijana mmoja alikuwa anaitwa Brown Official, alikuwa na madread fulani hivi kichwani, alikuwa kibenteni wake, nakwambia walikuwa wana hatari. Haya, kuna mkaka mwingine sijui tena naye toka Ghana Snura, akatoka nani tena. Yaani ni watu ambao wamekuwa nao, afu anapenda vijana wadogo. Sababu ukimwangalia Rich na kumwangalia Wolper, tunajua Wolper ni mkubwa kwa Rich. Lakini mapenzi hayaangalii umri, eti kwa sababu eti mimi ni mdogo siwezi kudate na mbaba. Aka kinachoangaliwa pale furaha, anakutreat vipi, anakukea. Tena wanawake wa mjini hao wanataka watu wenye pesa. Huyo Rich anaonekana huko China akienda akirudi amekuja na mkwanja wa kutosha. Sasa itakuwaje? Ingawa Wolper ni mjasiriamali, anajishughulisha, anajituma, miongoni mwa Bongo Movie ambao wanajituma kweli kweli, Wolper inabidi tumpe sifa zake, anajituma. Lakini anaonekana huyu bwana Rich pia ana mkwanja. Kwa hiyo akienda huko China anamletea miji hela, basi mambo yanakuwa mukide, mambo yanakuwa yente, in Dogo Janja voice kwamba mambo ni yente. Aisee, hatari. Watu wamegoma kuikubali caption ya Wolper na kumwambia kwamba huyo Rich asijisumbue tu. Anapewa miezi kama mitano hivi. Kuna wengine wanatoa mitatu, wengine mitano. Wanasema penzi litakuwa limeshavunjika. Lakini mambo ya kusema kwamba eti kama kuna kamchepuko na chat nako kajitokeze kakupe chatting ambazo tuna chati, wewe ndo kila kitu kwangu, sioni mwingine zaidi yako, mimi nakupenda sana tu, too much, too much, ile ile. Watu wanasema hapo ukute kulikuwa kuna sponsor anadanganywa tu. Hapo unadanganywa kwa sababu kuna sponsor umeshaanza kumuulizia, mbona naona huyu mtu anakuposti posti sijui nini. Yaani afu anakuua kijanja, ndo anakuposti wewe hapo dakika 0, mwisho wa siku maisha yanaendelea. Lakini hatuwezi kujua, saa nyingine ndo mahaba yamekolea mwenzangu.
Kiukweli Wolper ameshindwa kujizuia, ameona ameamua kuonyesha mahaba yake kwa mwanaume wake, lakini watu wamemjia juu na kuanza kumtukana, wengine wanamchamba kwenye mitandao, wengine wanamwambia labda kama hatukujui lakini tunakufahamu kuanzia unyayo hadi utosi. Hapo ndo unajiuliza, huyu anayecomment hivi ni mama yake mzazi? Anayekujua unyayo hadi utosi mama yako mzazi peke yake. Hao mambo ya kwanza, oh sijui nini nakujua sana, unamjua wapi wewe? Mambo ni mengi, muda hautoshi. Hicho ndicho ambacho tumekuletea baada ya kuona story ya Wolper inazidi kutrend, nikasema si mbaya tuje hapa tupige story mbili tatu. Tuambie kwa upande wako, unaionaje hii couple? Itatoboa mpaka 2021 pale katikati mwezi wa 7, au na wewe ni wale wa Februari au wale wa Disemba 2020? Drop your comment and then tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.